Mimi nataka kutoa changamoto kwa wale wana dhamana ya kuuliza taarifa hizi, tujiridhishe hiyo trilioni 1.5 alosema imepotea, kaipata wapi? Atuambie, kwa sababu kutoa taarifa za uongo si ni makosa kwenye nchi yetu. Anajua taharuki aliyotengeneza, anajua hasara ya uadilifu, integrity ya chama chetu na serikali ambayo ametaka kuteteresha. Bahati nzuri tuko vizuri, lakini tusimwache. Alizoeshwa vibaya huyu, sisi tunajua, si ndio tuko kwenye chama, tunajua alizoeshwa vibaya huko. Sasa unajua mama yako akiolewa na baba mwingine, kijana, mheshimu baba huyo aliye na mama yako. Ni vizuri nikasema hivi akanielewa vizuri. Yaani nirudie, mama yako akiolewa na baba mwingine na we hujaanza kujitegemea, mheshimu huyo mume wa mama yako, ndio baba yako. Sasa kama ulizoeshwa vitu vitu huko zamani, una baba mwingine sasa hivi na ana utaratibu wake wa nidhamu. Ukiendelea tabia za hovyo hovyo za kusema uongo, taarifa za uongo, Chama cha Mapinduzi kinasema tabia hizi hazikubaliki. Asanteni sana wanahabari, nakaribisha maswali. Karibu sana.
Okay, mimi naitwa Charles James natoka Muungwana Blog.
Ndio.
Umemzungumzia ndugu Zitto Kabwe na umesema kwamba ametoa taarifa za uongo na kwamba sawa, lakini mdhibiti mkuu wa serikali CAG hajatoka kusema kwamba.
Na upotoshwaji mkubwa. Hii ambayo sisi tumeisoma nzuri, kwa kweli nzuri. Nianze, wanasema toa sifa panapostahili, toa sifa panapostahili. Nianze kwa kuipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, kuipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuweka utamaduni mzuri wa kuweka hadharani taarifa hizi, moja. Lakini mbili, sio tu kuweka hadharani taarifa hizi na kuanza kuchukua hatua kwa wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamebainika kuwa walitenda matendo ambayo yanapelekea ama serikali kupata hasara ama vitendo vya ubadhirifu wa mali ya umma ambao mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali amebainisha. Kwa nipongeze sana serikali chini ya uongozi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye mwenyewe na wasaidizi wake. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, chama chenye serikali, tunasema mtindo huu uendelee. Mtu akibainika ni mkosaji achukuliwe hatua, tusimlazie damu. Watanzania wametuamini wakatupa dhamana ya kutekeleza ilani yetu 2015 2020. Tusikubali mtu yoyote mwenye hila mbaya anayetaka kutumia ndivyo sivyo mali za umma, pesa ya umma kwa manufaa yake na rafiki zake na ndugu zake na watu wanaowajua yeye. Tusiwalazie damu. Ndugu Rais Magufuli, songa mbele. Wote wanabainika wana mapungufu, tena hao wenye mapungufu wako serikalini, wako kwenye vyama vya siasa, wako kwenye taasisi mbalimbali za umma. Na ninaposema umma, ziko taasisi zingine zinajitegemea kabisa kwenye umma, lakini